Kwanza sisi tunashukuru mchezo umekuwa mzuri kwa sababu tumekuwa na upinzani ambao unafanana. Wenzetu wamecheza kwa muda fulani na sisi tumecheza kwa muda fulani, lakini kupoteza mchezo wakati ukiwa pia unatafuta nafasi na kupoteza nafasi timu inakuwa na promising quality, sio? Kwa hivyo ni timu ambayo inaonyesha bado iko vizuri, tunaweza tukafanya vizuri. Hii ni ligi kuu. Ligi kuu haina kiwanja cha nyumbani wala ugenini. Wao wametufunga hapa na sisi tunaweza tukawafunga kwao, na wengine pia tunaweza tukawafunga hata kwao pia. Hii ni ligi kuu.
Historia inaonyesha kwamba imekuwa ni mechi ngumu sana inapokutanisha Fountain Gate dhidi ya Ceasiaa, hususan kwenye uwanja huu wa CCM Jamhuri. Haijawahi kutokea mkapata ushindi kiurahisi. Leo hii imeendelea. Hii ni kwa sababu labda ya historia ndio maana mmeshindwa kupata matokeo siku ya leo.
Sifikiri sana kwenye historia kwa sababu watu wa mpira wakubwa waliotangulia wanasema historia iko hapo ili ivunjwe. Kwa hivyo mimi siamini katika historia isipokuwa ni masuala ya quality. Mpira una weakness na strong point, kwa maana udhaifu wa timu yako na mpinzani na wapi umekuwa imara. Wenzetu wametumia makosa yetu sisi kwa sababu central defender wetu walikuwa mara nyingi wanacheza eneo moja kwa watu wawili, wametumia nafasi hiyo, wameweza kupata magoli. Toa goli la kwanza ni position kama hiyo, goli la pili kama hivyo. Sisi tumekuwa tuna struggle kutafuta magoli magumu, then tunafungwa magoli mepesi. Kitu kikubwa ni kufanyia marekebisho ili mchezo ujao tuweze kuwa wazuri zaidi.
Kukosa baadhi ya wachezaji kunaweza kuwa kumesababisha haya ambayo yametokea.
Ni tatizo kwa sababu ambao hawapo ni first 11.
Sasa changamoto iko wapi?
Changamoto ni masuala ya vibali kwa sababu msimu huu kwa mara ya kwanza wachezaji wa kigeni wanalipiwa vibali na vibali ni gharama kubwa. Kwa hivyo ni lazima uweze kuangalia wapi unatoa fedha unaweka katika swala la vibali, na imekuja ghafla. Wakati tunafanya usajili hapakuwa masuala ya malipo ya vibali. Tumemaliza usajili, tuko ndani kabisa wakati wa in season, kwa maana pre-season, near season, karibu tuanze mashindano ndio tunapata masuala ya vibali. Kwa hivyo swala la fedha ni swala gumu, sio swala jepesi kwa mtu yoyote yule.